Utakumbuka kwamba vuguvugu la siasa nchini linaendelea kuwa kali sana, na sasa hivi pia Chama cha Mapinduzi CCM kinajiandaa kwenda Dodoma tarehe 18 na tarehe 19, na siku ya jana wameachia mabasi si kitoto. Sasa kuna huu hapa ushauri ambao Mange Kimambi ameushare kupitia Twitter. Ameandika, ushauri wangu kwa wanachadema, video hizi za vibe zilizopo zisiwafanye mkarelax mkidhani ushindi wa Lissu uko guaranteed. Ameshare clip mbili hapa kupitia Twitter yake ambapo ilikuwa ni Mbowe na nani na Tundu Lissu. Mbowe alipokuwa akiingia kwenye baraza la vijana, zile shangwe ndelemo vijana ambavyo walikuwa wanashangilia, lakini pia kulikuwa kuna vibe lile la Lissu wakati alikuwa anaingia, watu walikuwa wana vibe kubwa sana kuliko hata kwa nani, kwa Mbowe. Sasa anasema kwamba kumbukeni kuwa serikali ya CCM inapambana juu chini kuhakikisha Lissu hashindi huu uchaguzi. CCM wanajua Lissu akishinda moto utawaka Tanzania, na pia wanajua Mbowe akishinda it will be business as usual. So trust me, they will stop at nothing kuhakikisha Mbowe anashinda. Na warudia, msirelax kisa hii sapoti alionayo Lissu ndani ya chama, na wahakikishia pesa itakayotembea huko kwa wajumbe sio pesa ya kitoto. Sijui mtafanya nini aise, ila CCM wataruka sarakasi zote kuhakikisha Lissu hashindi. Kaeni macho. Comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau akaandika, nashauri uchaguzi huu wa ndani ya Chadema maaskofu kama Bandekile, Charles Kitima, Joseph Bagonza washiriki kwenye usimamizi. Huyu mwingine ameandika, hata Freeman Mbowe akishinda kwa hila na pesa za rushwa kutoka CCM, Watanzania tumeshajua Mbowe ni mwanasiasa wa aina gani, kitu ambacho hatukujua hapo kabla. So mtu akiamua kumsapoti Mbowe anafanya hivyo kwa interest zake binafsi na si kwa maslahi ya umma. Mtu mwingine ameandika, ukiangalia wakati Mbowe anaingia Lissu kafurahia sana na anatabasamu kubwa, na alipoingia Lissu watu wote wanafurahi sana. Hii kitu huwezi kuikuta CCM. Ndani ya CCM ukifahamika unapendwa kuliko mwenyekiti, pona pona yako ni kufukuzwa chama, mwenyekiti ndo anawaburuza. Mtu mwingine ameandika, Tanzania hii hii uwake moto hivi itawachukua miaka elfu ngapi kukubali ukweli kuwa Watanzania hawako tayari kwa mageuzi mnayo yahubiri kila siku. Mtu mwingine ameandika, za ndani nasikia CCM inamsapoti Tundu Lissu apite na awe chairman ili akipita azidishe makali kwa serikali ya Samia. Mtu mwingine ameandika pale Freeman Mbowe ni virus ndani ya Chadema. Tarehe 21 wajumbe wanahakikisha wanaitoa hii virus chamani, vinginevyo wamekizika chama. Mtu mwingine ameandika, akishinda Mbowe ajue tunamwachia chama chake cha CCMB ili tuone kama CCM watadili naye tena. Freeman Mbowe kwa heshima achia ngazi. Mtu mwingine ameandika, wajumbe tunazidi kuwasihi wananchi, tunamtaka Lissu, tuna kazi naye Oktoba 2025. Hizo ndizo baadhi ya comment ambazo zimeandikwa hapo na baadhi ya wadau kutokana na ushauri ambao Mange ameutoa kwamba anaomba sana muhakikishe mnapambana kwa sababu hata Chama cha Mapinduzi kinapambana, asishinde Tundu Antipas Lissu lakini ashinde Freeman Mbowe ili iwe business kama ilivyokuwa hapo awali. Nini maoni yako kufuatia ushauri ambao dada wa taifa ameutoa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Hii ni VOT Media, tumechangamka.